Na nini?
Ameniibia.
Wamekuibia nini tena?
Kimaro, si nilikwambia mtaa huu watu wengi ni wezi. Umeibiwa wapi huku juu?
Kule juu kigarofani.
Kitu gani wamekuibia?
Simu yangu jamani. Simu yangu haipo. Ona, simu yangu.
Yaani hauna hata picha yao labda?
Sasa picha nitapata wapi na kati simu ameiba? Ningapiga vipi picha na kati simu ameondoka nayo?
Kweli wameiba, wameiba.
Yaani Kimaro bwana.
Simu yangu.
Kimaro, mimi nilikwambia huu mtaa una majanga. Dada tukashapigwa. Na hii tuitumie kama fursa. Twende tukaombe kibali cha ulinzi shirikishi.
Tumeongea.
Inabidi tukomeshe hapa Nyarodi. Na ili tukomeshe lazima tuwe na kundi letu tujiite Paka Rodi au Nyaurodi kabisa. Mimi nakuamini utalinda usiku, mchana niachie mimi ili nione kwa macho yangu.
Sawa, lakini kwenye usiku na mchana, mchana nalipo hela kidogo, usiku nalipo hela nyingi au?
Kwa sababu mchana unaweza kalala ukapunguza usingizi. Kimaro, tusiongee sana. Samani dada, umeibiwa simu ya mkononi au ya kuongelea?
Simu ya kuongelea.
Maskini. Kuongelea ingekuwa mkononi tungeipata. Hivi na kitambulisho cha NIDA?
Ndio.
Umemwibia raia Tanzania kabisa. Na kwa kitambulisho chako hicho cha NIDA ulipiga fingerprint? Itakuwa alipiga. Au vipi? Si alipiga?
Lakini dada, wamekuibia ibiaje yani hiyo simu yako? Lakini mimi naona kama shida ilikuwa kwako. Kwa sababu mimi mwenyewe naona kama umeweka mapazia usoni, walisi labda wakiiba hawato, yani hutowaona yani.
Kimaro, naona nimeongea sana hadi moyo unaniuma. Yaani leo nimeumia sana. Sijawahi kuumia kama hivi tangia nimezaliwa. Kichwa kinaniuma. Kimaro, tutamsaidiaje Mtanzania mwenzetu? Huyu ni Mtanzania mwenzetu Kimaro. Kimaro, ongea wewe.
Umetokea wapi labda?
Mimi natokea Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto. Umetumia usafiri gani? Treni, baiskeli au ndege?
Treni?
Samahani kidogo, yani haya masuala ya serikali za mitaa huku, mimi ni mwenyekiti wa serikali za mitaa mtaa huu hapa, kwa hiyo ninachanganya kidogo, samahani. Tatizo nyie mnaweka mapazia machoni, watu wanahisi hawaoni.
Pazia?
Ameweka mapazia machoni,
Wewe hapo usoni kwangu umeona pazia?
watu wanahisi kwamba hawaoni, kwa hiyo wanaweza kaiba chochote, kumbe unaona maskini wa Mungu. Kwa maumivu unajisikiaje kwanza? Sema ukweli, usiwe mnafiki, yaani moyoni unajisikiaje labda?
Yaani nasikia maumivu. Ungekuwa umeibiwa ungejisikiaje?
Pole sana, pole sana. Tuachane na hapo hivi. Kwa hili tukio lako lililotokea, mimi kama mimi najitolea kuwa paka rodi. Nitaenda kwa wahusika kule, tutatengeneza chama cha sungusungu, mimi na mwenzangu hapa. Kwa hiyo tutakuwa paka rodi, hata kama ni nyau rodi sawa, lakini hili swala tutalikomesha. Hii ikawa ni fundisho. Kwa hiyo sasa tunashukuru kwa kuwa umeibiwa, kwa sababu hili tusingefumbua kwamba vibaka wamechachamaa. Kwa hiyo kuna maamuzi nataka niyafanye, sema ngoja kwanza nimtoe huyu mtoto, kwa sababu maamuzi naenda kuyafanya naweza kumwathiri kisaikolojia huyu.
Sawa.
Sele, naomba uende nyumbani, mimi nitakukuta kule, kachukua kinywaji chochote au kitu chochote unachojisikia kwenye friji, mimi nakuja.
Kimaro, kitu tulichokianza wote pamoja tukimalize. Ushaanza mambo yangu ya kunitenga tenga. Ukiona kitu kinaenda kwenye laini, kwenye mstari ulionyooka, unaanza kunitenga. Sasa ndo nini Kimaro?
Sele, mkubwa hapingwi.
Sawa, yaishi.
Kwa hiyo lengo la kumtoa yule mtoto, kuna mambo ambayo naweza nikaongea mimi na wewe alafu yakamwathiri.
Mambo gani haya?
Ili usaidiwe lazima na wewe usaidie. Hata mimi bwana nilishapitia misukosuko kama hiyo. Kuna kipindi makontena yangu, ndege, ma Air Force yalipotea, lakini mimi nikapambana yakapatikana. Kwa hilo swala lako hilo, sijui umepotea simu, sijui mapazia, sijui yamepotea, kwangu ni swala rahisi sana.
Hicho ni kitu kiepesi mno kwangu. Kwa hiyo sasa nachotaka kuongea hapa hivi, kuna msemo mmoja hivi rais mstaafu alishawahi kuongea kwamba ukitaka kula lazima uliwe kidogo.
Unamaanisha nini?
Ni msamiati mgumu kidogo. Umeona kwa mfano yule dogo aliondoka hapa, yaani ananitegemea mimi kila kitu. Kwanza hata madaftari yake tu ya shule, maana dogo anapenda shule balaa, madaftari yenyewe ya shule tu, yaani hata hapa nchini hamna. Yaani kwanza daftari unaliweka tu hapa hivi lina sense kwamba huyu ni nani, na anaweka fingerprint. Hilo ni daftari tu. Kwa hiyo mitindo ya kuibiana madaftari ile hamna. Ukiweka mkono hivi linagoma kufunguka. Kwa hiyo vitu vingi sana naviagiza nje, vya hapa navitumia, lakini vile vyenye quality wa juu. Kwa hiyo sasa ukiachana na kutumia hela kupata hiyo simu yako, tunaweza tukasema iende, tukachukua ya bei ghali zaidi. Yaani hata ikiwa kwenye begi huku, yaani unaweza ukaipokea ukaifanya kama unaiombea ikapokeleka. Lakini sasa mpaka vigezo na masharti vitimie.
Vigezo gani hivyo?
Mafumbo mengi hayasaidii. Hebu niwekee namba hapo.
Sasa simu ya nini?
Weka namba hapo.
Nakupa namba gani na kati hapa nalalamika simu imeibiwa?
Hivi umeelewa ule msemo wa rais niliokuambia? Si unataka kusaidiwa? Ule msemo basi utimie. Kwa tunaongea sana sasa.
Ah, nishakuelewa. Muda wote unazunguka zunguka, kumbe unataka kuongea upumbavu wako huo. Yaani muda wote hapa unajizungusha zungusha mpaka unamuondoa huyu mdogo wako, unataka kuniambia hayo? Hivi wewe si kama mwanangu akukuzaa, tena nakuzaa wewe na wadogo zako wengine. Wewe si kama nimekuzidi huni hata heshima huna? Eh? Hivi unanichukuliaje mimi? Hivi umekaa kwenye kioo ukajiangalia ulivyo na mimi? Yaani umekosa pointi, vitu vya maana vya kuongea, unaanza kunizungusha zungusha. Unaanza kuniambia una mimi utanisaidia, sijui una magorofa yako huko, sijui una majumba yako, sijui una mandege. Hili ndio unataka kuniambia? Muda wote unajizungusha, unaongea hili, unaongea lile, kumbe una lolote nani wale wale. Eh? Unaniambia una majumba, una makampuni, sijui utanisaidia au nini, kumbe una lolote. Wewe kambuzi. Eh? Alafu unaongea nao unajinamisha chini ndio nini?
Yaani wigi lenyewe linanuka ubongo. Hivi kwenye kichwa chako kutakuwa na kitu cha kuniambia mimi? Nimekaa hapa muda wote napoteza muda. Alafu unachukua unanirushia mimi kichwani. Nimekaa hapa muda wote tutafuta solution, unaona mimi mjinga. Sasa mimi ndo panya road mwenyewe, sio paka road, panya road mwenyewe. Vijana,
Kaniibia!